Kazi hii. Tuna maelekezo ya serikali kwamba kila mtu ahame kutoka mjini. Watu wote wanaofanya kazi katika halmashauri ya wilaya. Sasa nataka kujua kutoka kwa mkurugenzi mtendaji.
Ndio.
Watu wote washahamia hapa Isikizia.
Wamehamia mkuu.
Wote. Na wote wanaamkia hapa. Wote.
Ndio.
Una hakika? Kwa hiyo umechukua checklist hivi ukacheki ukamwambia twende nionyeshe chumba unacholala au nyumba unalala. Umefanya hiyo?
Kwa usiku bado hatujafanya.
Ah, usitaki kusikia hiyo habari.
Ndio.
Tuelewane hapa kabisa, tuzungumze hapa. Umefanya hivyo? Nakuuliza.
Bado mkuu.
Maelekezo ya serikali yalikuwa ni nini? Mtikisiko uliotoka hapo unaofahamu.
Ndio.
Wewe tumekuweka hapa juzi hapa, alafu leo wewe unakuja kutuambia utapita nyumba kwa nyumba.
Ndio mkuu.
Tena unaambia mimi nitakuja kupata, naomba nije nikanywe chai jioni pale kwako.
Ndio.
Unapita wewe DMO kwako ni wapi? Hapa. Wewe mimi mweka hazina kwako wapi? Hapa. Wewe DAS kwako wapi? Hapa. Unapita hapa. Wote wanahamia hapa. Wote.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Hiyo kazi nakupa siku mbili. Uletee ripoti watumishi wote. Na kama kuna mtumishi yote ambaye anafanya kazi katika halmashauri anakaa mjini, tunamsimamisha kazi mara moja.
Ndio.
Mara moja anasimamishwa kazi.
Sawa.
Umeelewana?
Ndio.
Mwenyekiti, unasikiza vizuri hii kitu. Sasa Jesio yuko wapi? Mnisikize vizuri. Mimi sitaki tuanze kuanza kuchukuliana hapa alafu watu wanaanza kuona oh, huyu mtu anaonekana ni mkatili sana. Maelekezo ya serikali yako very clear. Anayetaka kuhamia Isikizia ahamie, asiyetaka muondoe kwenye payroll. Niletee majina yao wote hapa. Hawa mkuu hawa wamesema hawataki kuhamia Isikizia.
Sawa.
Saa hizi majibu unaotoa hapa ni ya nusu nusu. Watakaa hapa, mimi najua watu wameshika vyumba hapa mjini hapa. Ukitoka hapa unateremka unakuta Nazareth wamevaa bukta. Si unajua tu kwamba hawa hawako Isikizia. Ndio shida hii yote mnayopata hapa, shida hapa. Uletee orodha ya watumishi wote ambao bado wanakaa Tabora mjini manispaa au wanakaa Nzega huko, sijui wanakaa wapi, wanakukujua. Niletee majina yao. Utapita chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, uone panafanana kweli na mtu anakaa hapa. Kwa maana mtu anakaa, utakuta nguo zimekaa za ndani zimeanikwa huko na nini, utajua kwamba yupo. Utajua tu wewe nenda kafanya. Wewe naomba tu wewe nenda, wewe nitafutie tu nipate wawili watatu hivi, alafu uone mtiti wake. Wewe mwenyewe unakaa hapa, lakini wewe mwenyewe kwa maana isije kaa nazungumza dasi, huyu anakaa hapa. Anakaa hapa eh. Mbona anaangalia kinyonge? Kwa maana usije kaa nampa kazi hapa aenda akakague, kumbe yeye mwenyewe yeye anakaa mjini. Nakwambia mimi nasema kabisa, kama wewe unajitaka, kabla huyu jamaa hajaja kukagua, rudi chukua chumba chako hapa. Mwambie mke wako, mwambie mume wako, bwana kule naona kuna kizaazaa. Kwa hiyo mwambie bwana kule mimi naona nitapata shida, mimi sitaki kupata shida hapa. Tunakuja kuondoa watu wote ambao hawako hapa. Say yes. Habari imekwisha.